Kisasi cha Damu sehemu ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Mtunzi anaitwa Sebastian Ngasa. Nambari zake ni 0744 784 939. Simulizi hii utaanza kuipata hapa katika YouTube channel yetu ya House of Stories. Hali ya hewa ilikuwa ni shwari na tulivu kabisa, na kutokana na mvua zilizokuwa zinaendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, hakukuwa na joto kama ilivyokuwa imezoeleka siku zote. Kwa kipindi cha wiki mbili mfululizo, watu wa Dar es Salaam walikuwa wanaishi kama watu wa Kilimanjaro, na muda mwingi walikuwa wanavaa nguo nzito kuzuia baridi kali lililokuwa linasababishwa na hali ya hewa. Kwa kiasi kikubwa hekaheka za jiji la Dar es Salaam zilipungua sana. Watu wengi walitulia majumbani mwao na familia zao kuogopa majanga ya mvua zilizokuwa zinaendelea kunyesha mfululizo. Wakati wengine wakitulia majumbani, kikosi cha majambazi kilichokuwa kinaongozwa na Mr. Willy Taylor, bilionea kijana nchini Tanzania, walikuwa wanatumia kipindi hicho kuendeleza shughuli zao za kigaidi, na safari hii ilikuwa ni kumshambulia bilionea Mr. Brown. Na mara baada ya kumfuatilia kwa muda mrefu bila yeye kujua, walibaini kwamba alikuwa amefikia katika hoteli yenye hadhi ya nyota 5 jijini Dar es Salaam akitokea Afrika Kusini kwenye biashara zake. Mr. Brown alikuwa amepanga kupumzika kwa siku mbili Dar es Salaam kabla ya kurejea tena jijini Mwanza alipokuwa anaishi yeye pamoja na familia yake. Boss, kuna simu yako hapa. Ni nani huyo? Ni Shushu. Mr. Wilson alipokea simu ile na kuzungumza na Shushu. Shushu alikuwa ni mlinzi wa karibu kabisa na Mr. Wilson. Kazi zake zote zilikuwa zinafanywa chini ya uangalizi mkubwa wa Shushu. Alikuwa anamwamini sana Shushu. Shushu, mmefanikiwa? Lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kabla hata ya salamu, kwa sababu kumpata bilioni ya Brown ilikuwa ni kitu cha muhimu sana kwake, na alikuwa anaamini kabisa kwamba atatengeneza pesa nyingi sana. Ndiyo mkuu, na tuko hapa Masaki mahali ambapo ndio amefikia. Safi sana kwa kazi nzuri. Vipi, kuna dalili zozote kama mmeshtukiwa? Hapana mkuu, hakuna hata mmoja aliyeshtukia chochote kile kuhusu sisi kuwa hapa, lakini tunaona ulinzi ni mkali sana. Tunaomba vijana wa kuongeza nguvu zaidi. Limeisha hilo. Ndani ya dakika 10 tu Queen na wenzake watakuwa hapo. Sawa mkuu, asante sana. Usijali, naomba muongeze umakini na uhakikishe kwamba pesa yote aliyonayo mnaichukua na mali yote pia mnachukua. Najua ametoka kununua dhahabu South Africa. Sawa mkuu. Na vipi kuhusu yeye? Sitaji kabisa kumuona duniani, atanisumbua sana huyo. Malizieni kabisa, yani kichwa na kiwiliwili vyote mvitenganishe. Sawa? Sawa mkuu. Mr. Wilson alikuwa ni kijana mdogo sana, lakini alikuwa na roho mbaya kweli kweli, na pamoja na kwamba alikuwa ni bilionea mkubwa tu, lakini bado alikuwa ametawaliwa na tamaa za mali na pesa. Alikuwa hahitaji kabisa mtu yoyote awe na mali au pesa kuzidi yeye, na hicho ndicho kilikuwa ni chanzo cha kuhakikisha kwamba anapoteza kabisa maisha ya Mr. Brown. Na kama alivyokuwa ameahidi, ndani ya dakika 10 tu gari aina ya Range Rover nyeusi iliwasili. Ndani kulikuwa na vijana wa Mr. Wilson wakiongozwa na mwanadada mrembo Queen kwenda kuongeza nguvu katika kuhakikisha kwamba wanamteketeza kabisa Mr. Brown. Baada ya maongezi mafupi, Shushu alishuka na kuelekea moja kwa moja kwenye lango la hoteli ya kifahari ya Premier ambayo ndio Mr. Brown alikuwa amefikia, na alikuwa ameambatana na mwanadada mrembo kabisa Queen. Kwa namna ambavyo alikuwa amevaa, ilikuwa ni ngumu sana kuwatambua kwamba wale walikuwa ni majambazi. Shushu alivalia suti nyeusi, shati jeupe pamoja na tai nyekundu iliyomfanya aonekane kama ni waziri wa mambo ya nje, na huku mwanadada Queen yeye alikuwa amevaa gauni fupi jeusi, nywele zake ndefu kama msumari. Alikuwa amevaa pia miwani iliyotosha kabisa kumbadilisha na kuonekana kama ni mwanamitindo maarufu sana duniani. Kila walipokuwa wanapita, watu hawakuacha kabisa kuangalia kwa namna vile ambavyo alikuwa amependeza. Walikuwa wanatembea bila wasiwasi na muda wote walikuwa wameshikana mikono huku akiwa wanazungumza na kufurahia pamoja. Walikuwa wanafanya vile kuondoa wasiwasi kwa watu wengine wasitambue kwamba walikuwa na mipango yao mibaya dhidi ya Mr. Brown. Ulinzi wa Mr. Brown ulikuwa ni makini sana. Kila mahali kulikuwa na walinzi, kuanzia nje mahali usafiri wa Mr. Brown ulipoegeshwa mpaka ndani ambako yeye alikuwepo. Kote kulikuwa na walinzi tu.
Shushu, tutafanyaje sasa na kila mahali wamezagaa tu hawa vifaranga wake? Queen alimuuliza vile Shushu aliyekuwa kimya tu muda wote bila kuzungumza jambo lolote. Na tafakari hapa namna ya kufanikisha mauaji ya Mr. Brown kwa siri. Maana hapa tukifanya vurugu tu watatumaliza. Wako wengi sana hawa. Sasa umepata njia gani? Maana muda unazidi kwenda Shushu. Maana hii kazi inabidi ikamilike leo, na bila hivyo bosi hawezi kabisa kutuelewa. Queen alikuwa ni msichana mrembo sana. Uzuri wake ulikuwa ni zaidi ya Cinderella. Hakuna mwanaume ambaye aliyemuona bila kumwangalia kwa macho ya matamanio, lakini alikuwa ni msichana katili na mwenye roho mbaya kweli kweli. Yaani kwake yeye swala la kuua kilikuwa ni kitu cha kawaida sana, kama kunywa maji tu kwenye glasi. Ni kweli kabisa Queen, lakini hatutakiwi kufanya kwa haraka ama kukurupuka. Inabidi tutulize akili zetu kweli ili tuweze kufanikiwa, maana tusipokuwa makini sasa maisha yetu yatakuwa hatarini. Shushu alivuta pumzi ndefu kabla ya kuendelea kuzungumza huku akiwa anamsogelea zaidi Queen. Kazi ya kwanza ni kujua Mr. Brown yuko katika chumba nambari ngapi. Hii itatusaidia sana hii. Queen alitingisha kichwa kuashiria kwamba ameafiki mawazo ya Shushu, lakini akamuuliza swali. Sasa tutajuaje? Shushu alitabasamu tu kabla ya kumjibu swali. Ni kazi ndogo sana hiyo Queen. Sikuelewi. Unamaanisha kitu gani? Naomba unisikilize kwa makini sana Queen. Mimi naenda pale mapokezi kupeleleza tu huko nikiwa najifanya nataka chumba cha gharama zaidi hapa hotelini. Najua wazi ndio chumba ambacho kitakuwa kinatumiwa na Mr. Brown, na hii itatusaidia kujua kipo ghorofa ya ngapi na tutafanyaje kukifikia huko. Queen alitingisha kichwa chake tena kuafiki maoni ya Shushu. Alibaki pale huko akiwa anamsindikiza tu kwa macho Shushu aliyekuwa anaelekea mapokezi, na muda wote ule alikuwa makini sana kuangalia usalama wao. Habari yako dada? Salama kabisa. Karibu sana. Na asante sana. Mimi naitwa Mr. Willy. Nilikuwa nahitaji chumba kizuri kabisa nipumzike na mke wangu, maana kesho tuna safari ndefu sana kuelekea Brazil. Yo, usijali. Kwa hapa vyumba vyetu vyote ni vizuri. Ni wewe tu kuchagua ni chumba gani. Mhudumu alizungumza vile kwa uchangamfu mkubwa sana kwa akiwa anayaamini maneno ya Shushu kwa 100%. Mhudumu akatoa kitabu kilichokuwa kinaonyesha vyumba vyote na bei zake. Macho ya Shushu aliyekuwa amejitambulisha kama Mr. Willy yaliganda kwa muda mara baada ya kuona ghorofa ya juu imechukuliwa yote. Macho ya Shushu aliyekuwa amejitambulisha pale kwa jina la Willy yaliganda kwenye ghorofa ya juu ambayo ilionyesha kwamba yote ilikuwa imechukuliwa. Mr. Willy, kuna tatizo? Ilibidi mhudumu yule aulize swali. Hapana. Nilikuwa nahitaji chumba hapa, lakini naona kwamba kimeshachukuliwa tayari. Sasa sijui hata itakuwaje. Oh. Kwa leo huwezi kupata chumba kabisa, labda mpaka kesho, maana kuna mtu kachukua vyote tayari. Ni nani huyo amechukua na analala zaidi ya vyumba 250? Ni tajiri fulani hivi. Sasa kwa usalama wake wanaamua kuchukua vyumba vingi ili mtu asijue yuko chumba gani. Yo, sawa. Asante sana. Basi naomba nijadiliane kwanza na mke wangu atachukua chumba kipi, maana plani yetu ilikuwa ni kuchukua chumba hicho ambacho nilikuwa nimekuambia. Usijali. Karibu sana. Shushu alifurahia sana mara baada ya kupata kile ambacho alikuwa anatafuta, lakini alikuwa anawaza sana namna ya kumfikia Mr. Brown. Akiwa anatembea kuelekea chumbani ambapo alikuwa amemwacha Queen, alishuhudia mmoja kati ya walinzi wa Mr. Brown akitoka katika chumba kile. Alipatwa na hofu sana huku akiwa anadhani kwamba Queen alikuwa hatarini. Mkono mmoja ulikuwa nyuma tayari kwa lolote. Macho yake yalizunguka pande zote za dunia kuangalia usalama. Aliendelea kupiga hatua moja baada ya nyingine kuelekea kwenye chumba ambacho alikuwa amemwacha Queen. Queen, vipi, uko salama? Shushu alimuuliza Queen huku akiwa anamsogelea, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kumkuta akiwa salama kabisa kama vile ambavyo alikuwa amemwacha. Ya, mimi niko salama kabisa. Vipi, umefanikiwa? Ya, nimefanikiwa. Lakini kabla sijaendelea, nimemuona mlinzi wa Mr. Brown anatokea kwenye hiki chumba na hamna mwingine zaidi yako tu humu. Vipi, alifuata kitu gani? Queen alitabasamu tu na kufanya dimples kwenye mashavu yake zionekane vizuri, na kisha akatoa business card yake na kumpatia. Ni ya nini sasa? Na ni ya nani? Soma. Shushu alitulia kwa dakika kadhaa huku akiwa anapitia ile business card. Alishangaa sana mara baada ya kukutana na jina la Mr. Brown.
Mr. Brown. Sasa hii ni ya kazi gani? Na umepewa ya nini? Nimepewa mwaliko na Mr. Brown kwamba anahitaji kuwa na mimi usiku wa leo. Queen alizungumza vile huku akiwa na tabasamu tu. Na hii nimepewa kwa ajili ya mawasiliano ili kipindi wakati nafika kule iwe rahisi sana kumpata. Yes. Yes. Sasa kazi imeshaisha tayari. Nilikuwa nawaza sana tutamfikia vipi. Sasa tamaa zake zinammaliza mwenyewe. Ni kweli. Yaani kazi ameshairahisisha yeye mwenyewe. Sasa inabidi tuondoke tu ili na mimi nikajiandae kwa ajili ya usiku. Sawa, haina shida. Kwa pamoja walitoka pale hotelini mpaka kwenye maegesho ya magari, na kwa usalama zaidi waliondoka na gari ya kukodi, yani taxi, lakini wengine walibaki kuhakikisha kwamba Mr. Brown aondoke pale hotelini. Shikamoo mzee. Marhaba kijana wangu, karibu. Asante sana mzee wangu. Naona umepoa sana mzee. Yaani acha tu kijana wangu. Hakuna biashara kabisa kuanzia jana usiku. Ni kwa nini sasa mzee? Kuna huyu tajiri anaitwa sijui Brown. Yaani huwa akija tu anachukua vyumba vyote na kununua gharama zote za hoteli kwa muda atakaokaa hapa hotelini. Hapendi kabisa watu na anahofia usalama wake. Ni hatari sana hii. Yaani sio kidogo. Yaani huwa anapenda sana starehe na wanawake. Hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Kila akija hapa ni lazima tu atatafuta mwanamke wa kuwa naye. Naise. Sasa utajiri wake ndo anautumia kuwaumiza wanyonge. Acha tu kijana wangu. Tuachane na hayo. Vipi, mnaelekea wapi? Kinondoni studio. Sawa. Utanipatia 20,000 tu. Haina shida mzee wangu, tuondoke. Kinondoni ilikuwa ni mahali ambapo alikuwa anaishi Queen. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima kurejea kwake kwa ajili ya kujiandaa, kwa sababu kazi iliyokuwa inamkabili usiku ilikuwa ni kubwa sana. Queen pamoja na Shushu waliingia ndani ya taksi, na muda wote wa safari ukimya ulikuwa umetawala tu. Wote walikuwa kimya, kila mtu alikuwa anawaza tu mipango yake kichwani. Walitumia takriban dakika 45 kufika Kinondoni studio. Shushu alimpatia dereva taxi 50,000 badala ya 20,000 waliokuwa wamepatana. Ni 20,000 tu kijana wangu, sio 50,000. Usijali mzee wangu. Pia ni shukrani kwako tu kwa ukarimu wako mkubwa ambao umetuonyesha. Asante sana kijana wangu. Mungu akubariki sana. Amina mzee. Waliagana pale. Mzee aliwasha gari yake na kisha kuondoka spidi 120. Alihisi huenda labda Shushu akabadili mawazo yake na kurudi kuchukua chenchi iliyobaki. Muda ule ule pia Shushu na Queen walichukua bodaboda mpaka nyumbani kwa Queen. Walitumia muda mfupi sana maana hakukuwa ni mbali. Queen, naomba maji ya baridi. Vipi? Hautumii mambo yako leo? Hapana ise. Kazi iliyoko mbele yangu ni kubwa sana. Naogopa sana kuwaka, si unajua mimi ni kinywa ninavyokuwa. Naelewa mzee wa bampa wewe. Queen alimtania vile Shushu huku akiwa anampatia maji kwenye glasi huku akiwa anamwambia, unajua mimi sina amani kabisa katika moyo wangu na huyo Mr. Brown. Isije kuwa ameshashtukia mchezo tayari, kwa hivyo nataka kanimalize. Kwa nini unasema hivyo? Basi tu yani. Maana wanawake wanaoingia pale hotelini ni wengi sana, lakini ni kwa nini anichague mimi peke yangu? Kwa nini unaguna Shushu? Unanifurahisha sana Queen. Wewe ni msichana wa kipekee sana unajua. Uzuri wako ni zaidi ya dhahabu inayong'aa. Hakuna mwanaume yeyote ambaye atamani kuwa na wewe. Acha kunipamba na mawe Shushu. Mimi sijafikia kabisa uzuri huo. Queen, wewe ni malkia katika hii dunia kama lilivyo jina lako. Tatizo lako wewe ni moja tu, kwamba hujiamini. Lakini una uwezo na vigezo vyote hata kugombea Miss Tanzania na ukashinda kwa 100% kabisa. Shushu bwana, hebu tuachane na hayo kwanza, maana muda unazidi kwenda. Tupange tunafanya kitu gani kutimiza mpango wetu. Kazi ni rahisi sana Queen. Unachotakiwa wewe ni kuhakikisha kwamba unazo dawa za kulevya. Naamini kabisa chumbani mtakuwa wawili tu, na yule mzee hawezi kabisa kukuzidi nguvu. Unachotakiwa ni kuhakikisha kwamba unampagausha kabisa kama mtoto wa kitanga. Shushu na maneno wewe, eti mtoto wa kitanga. Ndio kweli hivyo nakwambia. Wakati huo mimi nitakuwa karibu kabisa na mazingira hayo, ili ikitokea shida niweze kukusaidia haraka. Umenielewa? Nimekuelewa Shushu. Naomba nijiandae sasa, naona muda unazidi kwenda. Sawa, mimi niko nje hapo. Shushu ilibidi kumpisha Queen ili aweze kujiandaa.
Alitumia zaidi ya masaa mawili kujiandaa na alifanikiwa kabisa kubadilisha mwonekano wake na kuwa mzuri zaidi. Alikuwa amevaa gauni yenye rangi nyekundu iliyokuwa fupi sana, iliyofanya sehemu kubwa ya mwili wake hasa mapaja kuonekana kwa urahisi zaidi. Alikuwa amevaa pia viatu virefu vilivyokuwa vimemfanya aonekane kama twiga. Hakika Queen alikuwa amependeza sana. Hakutakiwa kabisa kuwa jambazi kwa uzuri wake na mwili wake mzuri aliyokuwa nao. Yaani watoto wa mjini wao wanaita umbo nambari 8. Alikuwa anastahili kabisa kujihusisha na mambo ya mitindo na sio ujambazi aliokuwa anaufanya. Lakini ugumu wa maisha ndio uliokuwa umesababisha akaingia kule katika kundi la kijambazi la Mr. Wilson. Mara baada ya Queen kumaliza kujiandaa na kutoka nje, Shushu alimwangalia kwa macho ya kuibia sana. Hamu na matamanio ya kimwili yalitawala kabisa katika akili yake, lakini ikabidi kuvumilia tu ili kuweza kutimiza kile ambacho alikuwa amepanga. Usafiri wa bodaboda haukumfaa tena, ikabidi kutumia taksi mpaka Masaki. Mara tu baada ya kufika, Shushu alimpatia dawa za kulevya na kumtaka amchanganyie kwenye kinywaji, na pia akampatia bastola iliyokuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti kwa ajili ya kumaliza kabisa kazi. Sasa unaweza kuwasiliana naye, hakikisha hivi vitu havionekani, Shushu alizungumza vile, na Queen alijibu kwa kutingisha kichwa chake huku akiwa anatoa ile business card kwa ajili ya kuwasiliana na Mr. Brown. Kabla ya kumpigia simu, alishuka kwenye gari na kuelekea kaunta. Hakuwa anahitaji kabisa aonekane kwamba yuko na Shushu. Alikuwa anatembea kwa mwendo wa madaha na tena alikuwa na maringo kama kinyonga. Kila mtu alikuwa anaacha kazi yake aliyokuwa anaifanya kwa muda na kushuhudia uumbaji wa Mungu aliyokuwa ameufanya kwa Queen. Jamani, kuna wanawake wazuri hapa duniani. Kweli kabisa. Hivyo huyu kaumbwa kweli kama wanawake wengine au ameshushwa? Hapana, huyu atakuwa kashushwa tu. Haiwezekani kabisa. Mimi sijawahi kabisa kumuona mwanamke mrembo kama huyu. Hakika ni mrembo kweli kweli, na anajua kwamba yeye ni mrembo. Angalia tu anavyotembea. Yani adera. Yani unaweza hata kumdharau mke wako utakapokutana na huyu mwanamke. Yalikuwa na mazungumzo ya wanaume wachache walioketi meza ya jirani wakipata vinywaji wakati wa usiku. Wote walikuwa wamevutiwa sana na uzuri ambao walikuwa wamebarikiwa Queen. Wengi wao ambao hawakuwa wanamfahamu walikuwa nadhani kwamba pengine alikuwa ni mwanamitindo kutoka nje ya nchi. Hakuna aliyefikiri kwamba Queen anaweza kuwa jambazi. Queen aliendelea tu na mipango yake na alikuwa makini sana, hasa mara baada ya kugundua kwamba watu wengi walikuwa wanamwangalia yeye. Alitoa simu yake ya mkononi na kupiga namba iliyokuwa kwenye business card ya Mr. Brown, na muda ule pia aliunganisha simu yake ya Shushu ili kujua kinachoendelea ndani. Simu ilipokelewa na Mr. Brown mwenyewe. Sauti tu nyororo ya mrembo Queen ilitosha kabisa kumaliza kazi, kwa sababu Mr. Brown alishindwa kabisa kuzungumza baada ya kusikia sauti ya Queen. Waswahili wanasema kwamba ni sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Kitu pekee ambacho Mr. Brown aliweza kuzungumza ilikuwa ni kutoa maelekezo tu. Aliwaamuru walinzi wake watoke ndani ya chumba chake, huku mlinzi mmoja akimwamuru aende kumfuata Queen. Ulikuwa ni usiku wa kipekee kabisa, kwa sababu lilipangwa shambulio la kipekee ambalo halijawahi kabisa kutokea kabla. Shushu alisogea eneo la tukio akiwa katika mwonekano mpya kabisa. Safari alionekana na mavazi kana kwamba yeye ni mhudumu wa pale hotelini, na kutokana na hoteli ile kuwa na wafanyakazi wengi, ilikuwa ni ngumu sana kumshtukia Shushu. Shushu alikuwa anashuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Hali ilikuwa ni mbaya zaidi kwa upande wa Mr. Brown mara baada ya Shushu kufanikiwa kujichanganya na kuwa mmoja kati ya wahudumu katika chumba cha Mr. Brown. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndio kifo kilikuwa kinazidi kunukia kwa Mr. Brown aliyekuwa amepagawishwa vibaya mno na Queen. Uzuri wake Queen uliteka kabisa akili ya Mr. Brown. Yaani muda wote alikuwa anamwangalia tu huku mate akimtoka bila kujijua, yaani alikuwa ni kama zezeta vile. Hakika wewe ni mrembo sana. Asante sana, Queen alimjibu vile Mr. Brown huku akiwa anamkumbatia na kuchezea ndevu zake. Alikuwa anafanya yoyote ili kusudi kuiteka akili ya Mr. Brown na kulifanikisha lile ambalo lilikuwa limempeleka pale. Sijawahi kabisa kuona mwanamke mre. Kabla hajamaliza kuzungumza, Queen akamziba mdomo wake na kumsukuma kitandani. Queen alitumia takribani dakika 15 kitandani kucheza na akili ya Mr. Brown. Alihakikisha kwamba Mr. Brown alikuwa wazi kabisa kitu kingine zaidi yake tu.
Na kwa kiasi kikubwa sana alikuwa amefanikiwa. Mr. Brown hakuhitaji kabisa Queen atoke pembeni yake, kwa hivyo alikuwa anajitahidi sana kumkumbatia kwa nguvu na kumzuia asiondoke. Bibi, naomba niende washroom mara moja na urudi sasa hivi. Usiche. Kabla hata Mr. Brown hajamaliza kuzungumza, Queen alimzuia kwa kumpiga busu la mdomoni. Katika maisha yake yote Mr. Brown alikuwa hajawahi kabisa kukutana na msichana mrembo aliyekuwa anamuonyesha mapenzi ya dhati kama Queen. Akili yake alianza kufikiria kuondoka naye na kwenda kuishi naye kama mke wake Mwanza. Nitakuwa mgonjwa wa akili kama nitamwacha huyo mwanamke. Ni lazima niende naye Mwanza kwa gharama yoyote ile. Mr. Brown alikuwa anazungumza vile maneno hayo moyoni huku akiwa anaweka nadhiri ya kuondoka na Queen bila kujua mpango hatari wa Queen na mwenzake Shushu. Mr. Brown aliendelea tu kumsubiria Queen kwa hamu. Queen alikuwa ameenda kule kwenye washroom kwa kazi maalum. Kwanza ilikuwa ni kuweka silaha yake vizuri, lakini pia kuweka vizuri madawa aliyokuwa amepatiwa na Shushu. Na mara baada ya dakika kadhaa kupita alitoka na kuelekea alipokuwa ameketi Mr. Brown. Baby, nahitaji kinywaji baridi. Usijali kwa hilo. Unahitaji kinywaji gani? Ni koka tu baridi. Hicho tu. Kwa huru. Agiza chochote ambacho unahitaji. Hapa pesa ipo. Mr. Brown alizungumza vile huku akiwa anafunua begi lake lililokuwa limejaa pesa nyingi sana. No. Kwa sasa mimi nahitaji koka tu. Haina shaka. Kwa kuwa walikuwa ndani peke yao wawili tu, Mr. Brown alichukua simu yake na kupiga mapokezi na kuomba vinywaji. Siku ile ilikuwa imeandikwa tu kifo kwa Mr. Brown, kwa sababu aliyeteuliwa kupeleka vinywaji hakuwa mwingine bali alikuwa ni Shushu. Na mbaya zaidi, Mr. Brown alikuwa amewafukuza walinzi wake wote na kuwataka waende kupumzika, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida kabisa kwa Mr. Brown. Shushu alitii amri huko moyoni akiwa anafurahia sana. Akiwa anaelekea juu alikutana na makundi ya walinzi wa Mr. Brown wakinywa pombe kali na wengine wakicheza muziki. Aliendelea tu na safari yake mpaka alipofika mlangoni kwa Mr. Brown. Alifunguliwa mlango na kisha kuingia ndani. Kijana safi sana. Hapa sasa umepatia. Asante sana mzee wangu. Sawa. Sasa wewe unaweza kwenda. Tukitaji tena basi tutakuambia. Usituchoke tu ndugu yangu. Usijali mzee. Hii ni kazi yangu. Shushu mara baada ya kauli ile alianza kuondoka huku akiwa anamwangalia Queen kwa macho ya kuibia. Ni kama walikuwa wanawasiliana kwa lugha yao fulani hivi. Vilikuwa ni vinywaji vingi na vya gharama sana. Kulikuwa na kila aina ya vinywaji kama vile wine, juice, bia, kaivanti pamoja na vingine vingi sana. Queen alichukua koka yake na kisha kuanza kunywa taratibu huku akiwa anachezea tumbo la Mr. Brown. Akili yake yote alikuwa anawaza namna gani ya kumtoa Mr. Brown ili aweze kumchanganyia madawa na kukamilisha mpango wake wa mauaji. Wakiwa wanaendelea na maongezi pale kitandani, walikatishwa na simu ya Mr. Brown pale ambapo ilikuwa imeanza kuita. Ni nani huyo anayesumbua sumbua sasa hivi? Hajui kama niko na mke wangu hapa. Mr. Brown alizungumza pale kwa hasira huku akiwa anaichukua ile simu yake iliyokuwa inaita. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix